Share first anointing with my son. He came to greet me. Come. He came to. Stand up, my son. Stand up, stand up, stand up. Take the anointing, take the anointing, take, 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 take. He's my son. He has his own ministry. He obeyed the voice of God. I told him God will use you, and now God is using, and God will do it more for you. He came to greet me. Preach Jesus, my son. Don't preach money. Preach Jesus. Preach Jesus. Don't preach money.
Ndicho ambacho dadi, jaribu ambalo nililonalo sasa hivi. Ulitabiria ya kwamba watu watajaa kanisani, na kiukweli kanisa limejaa. Sasa hivi hakuna nafasi ya kuwaweka watu. Namshukuru Mungu wako Baba, tunamuona anafanya mambo makubwa. Wamekuja watu ambao walikuwa waoni na wameona. Matumbo ya watu ambao yazai amezaa. Namuogopa Mungu wako dadi. Namuogopa Mungu wako sana. Sasa jaribu lilipokuja ni kwamba tunahitaji eneo. Kwa ajili party ilipokuwa tulikuwa tumewekwa kwa muda tu. Sasa wakaja watu wakaanza kusema mtumishi wa Mungu hapa amehubiri, ni sauti gani inaongoza maisha yako? Nikasema mtumishi anaongea na mimi. Kwa sababu watu wengi walikuja wakasema, oh, fanya chukua anointing, sio uza, si vitu gani. Nikasema baba yangu Sanga hakuwahi kunifundisha hivyo. Na sijawahi kumuona akifanya hivyo. Kwa hiyo sitafanya mnavyotaka nyie, nitafanya atakaponielekeza yeye. Ndio maana dadi nimekuja hapa leo.
Go and prophesy, come. Prophesy, take it, take, take. If you believe,
If you believe, I'm close to you.
If you believe,
If you believe,
I'm close.
I'm close to you.
If you believe,
If you believe,
I'm close.
I'm close to you.
If you believe,
If you believe, I'm close to you.
I'm close. As he said, if you believe,
If you believe, I'm close to you.
I'm close. If you